Habari ya nia na nia itokanayo na neno lake na itokanayo na maono yaliyojikita katika neno lake. Ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu kama Wakristo, kwamba tunaposimama na kufanya, basi nia ile iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yetu. Zamani tulipokuwa hatujaamini, sijui wewe, lakini mimi nilikuwa mtu ninayempenda sana Mungu. Nilikuwa mtoto wa kanisani. Wanadamu hatuwezi kujisema kwamba sisi ni watakatifu, lakini pamoja na ujana niliokuwa nao katika umri ule, nilikuwa najiona ni afadhali afadhali, kwa sababu nilipenda mambo ya kanisani. Amina. Lakini baada ya kumpa Yesu maisha yangu, nimejifunza kwamba kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa upya ni zaidi tu ya kule kupenda au kumpenda Mungu. Na ndio maana kila wakati nikifundisha nasema mtu yeyote aliyempa Yesu maisha yake, mtu aliyeokoka, aliyepokea imani ya Kikristo, tumeitwa kutumika. Amen. Tumeitwa kutumika. Sasa jambo lile la nia tulilifundisha wiki iliyopita na wengine hawakuwepo. Maana yake tunapotumika katika kutumika kwetu, nia yetu lazima iwe sahihi. Tunapofanya vitu lazima tufanye vitu vyetu kwa nia ile, nia ya Kristo. Intentionality ni issue, kule kudhamiria kufanya kitu fulani. Haleluya, amen. Mathalan, kijana mmoja hapa nilikuja siku moja kuniomba tracts, zile karatasi ndogo tunatumia kwa ajili ya kushuhudia, na nikapenda sana kwa sababu nikaona ni mtu ambaye anafanya na uinjilisti yeye mwenyewe. Nikamuuliza, huo unazigawa wapi? Akasema, ninapokuwa nimemaliza shughuli zangu jioni huwa nakwenda Ubungo, kituo cha mabasi pale nje. Sasa sikupata picha vizuri, lakini nafikiri pale kwenye ile daraja lile. Sasa unajua watu wote wanatoka huku kwenda huko, huku kwenda huko, napita pale darajani. Sasa mimi ndio kituo changu, nakaa pale darajani, natoa zile tracts kwa kila mtu anayepita. Sasa ni tofauti kidogo, hata kama jambo ni lile lile. Ukiambiwa na mchungaji, jamani, naomba Alhamisi ijayo vijana wote badala ya kuja kwenye chama, kila mtu kule aliko awe na tracts zake, asimame mahali awe anagawa. Bado jambo ni lile lile, na inawezekana tukafikia matokeo yale yale. Lakini mtu anaye nia, anayesema nitachukua tracts niende pale nikakae nigawe kwa watu wanaopita, maana yake amekuwa na lengo na nia, intention ya kufanya kile alichokifanya. Amefanya kwa kukusudia. Ni muhimu tunapokuwa katika njia hii kufanya mambo yetu ya Mungu kwa kukusudia. Haleluya. Yaani tuongeze katika kule kufanya kama kundi au kwa kushauriwa au kwa tufanye kwa kukusudia. Kama unavyofanya mipango yako mingine, unaweza ukawa na mipango ya kuwafikia watu. Mungu ametupa ruksa, hajatukataza. Sasa hiyo ilikuwa ni wiki iliyopita. Sasa mchungaji, mbona unaanza kuchemka tena unaturudisha kule kule? Ni kwa sababu nilipokuwa napata ujumbe wa wiki hii niliona kuna ukaribu na ujumbe wa wiki hii, na mimi huwa na tafsiri inapokuwa hivyo kwamba kuna jambo Mungu analolijenga. Hata nikileta mtu mwingine atakaposimama ambaye si mimi, naye vile vile atapewa kitu cha kuongezea mpaka lile fundisho likamilike. Sawa sawa, eh? Na sisi ninapotazama katika ulimwengu wa roho ninaona mwaka 2021 ni mwaka wa kuwafikia wasiofikiwa kwa kanisa letu. Hili kanisa la kienyeji, local church. Sijaelewa vizuri na ngoja mipango yenu nione, lakini naona kila ninapotafakari Ninaona mwaka unaokuja inawezekana kabisa kwamba wakati wa mwanzo wa mlipuko wa watu kumkimbilia Kristo tukaanza kuona dalili. Inawezekana kabisa kwamba kanisa la watu 300 au 400 mpaka mwisho wa mwaka likawa na watu 1000. Inawezekana. Kwa sababu hiyo sio kwamba ni namba kubwa, kwamba ni jambo kubwa sana kwa Mungu. Sasa anapotaka kufanya lazima atuandae. Nataka kuamini hata misukosuko tunayopata ya mahali hapa tunapokaa ni kwa ajili ya maandalizi ya mambo mema zaidi ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu. Kwa sababu Mungu yeye hajashindwa. Kama ametutunza hapa miaka 7, hajashindwa kututunza hapa tena miaka 10 ijayo. Lakini mnaelewa iliwachukua, ngoja niseme hivi kidogo, sababu nasukumwa hivyo na ni vizuri kumtii Roho Mtakatifu. Unajua iliwachukua wanafunzi wale mitume miaka 10 kuondoka Yerusalemu. Wakati mwingi ukisoma sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ukifika sura ya 8 unaona akina Filipo wameondoka wanakwenda Samaria. Wakati huo akina Stefano wamepigwa mawe. Ni rahisi kufikiria kwamba labda ilikuwa ni mwaka wa pili au wa tatu. It took them 10 years. Miaka 10 inawezekana kabisa mtu kaanza kusahau kwamba umetumwa kwamba uwe shahidi kutoka Yerusalemu mpaka Yudea mpaka Samaria mpaka mwisho wa nchi, ukarudi kwenye dini. Sasa maana wakati mwingine naongezaga sauti, usijali. Haleluya. Wakati mwingine upako ukizidi naongeza sauti. Alafu wakati mwingine natumiaga maneno magumu. Baadaye nasema jamani, Roho Mtakatifu, mbona maneno kwa magumu sana? Yaani kama wewe hujakata shauri kumfuata Kristo, you're wasting your time. Sio tuko pamoja eh? Nimetumia sauti ndogo ndogo hivi. Kama wewe hujakata shauri kujidhabihu kwa Bwana, isije ikawa unapoteza muda wako katika njia hii. Kwa sababu DIC ni mahali pa watu ambao wako very serious. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu hata mimi seriousness yangu imeongezeka kwa ajili yenu, maana mko very serious. Lakini Bwana anataka tu promote hiyo level ya seriousness, iwe seriousness ya kikweli kabisa kabisa. Haleluya, amen. Kwa hiyo ndio tukaambiwa kuhusu nia, na leo Bwana anazungumza na sisi kuhusu utoaji, giving, jinsi utoaji ulivyo ni roho na nafsi ya imani ya Kikristo. Kristo hakuja duniani mpaka Baba alipoamua kutoa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Haleluya. Na Kristo anakuja anasema kwamba sikuja kutumikiwa bali kutumika na kuutoa uhai wangu kuwa fidia kwa wengi. Alikuja kama mshumaa, akaleta nuru duniani, lakini mshumaa unapotoa nuru unayeyuka wewe mwenyewe. It is at the cost of its life. Mshumaa unapotoa nuru ni kwa gharama ya maisha yake. Kiuchoma unakupa nuru, unafurahi, unaona, ujigongi, lakini muda fulani ukifika, ukizima, na wenyewe umekwisha. Unajidhabihu kukupa nuru. Ndio akasema kama mbegu isipoanguka kwenye udongo na ikafa, haiwezi kuongezeka, haiwezi kuzaa. Kwa hadithi za kanisa za kutamani matendo makuu ya Mungu yaonekane na kufikiria tunaishi katika nyakati ambazo Mungu wa kizazi chetu sio Mungu wa matendo ya mitume, ni kwa sababu kanisa limesinzia. Tumesahau wajibu wetu, tumesahau kwamba duniani sisi ni wapitaji. Tumekuwa na injili za kupakana mafuta, tumekuwa na mafundisho yale yale ya mabatizo na ujazo wa Roho Mtakatifu, na kazi ya Mungu haiendelei mbele sawa sawa na nguvu Mungu aliyotupa. Kristo alikaa akafundisha vijana 12 na mmoja akamsaliti. Lakini wale watu walikuwa baada ya kupokea Roho Mtakatifu tuliyempokea na sisi, hawakutulia, hawakulala, na Bwana akasimama pamoja nao.
Kwa sababu anayefanya kazi ya Mungu ni Mungu mwenyewe, sio mtu. Lakini anatafuta mtu ambaye yuko available, kwa sababu naye hafanyi bila kupitia kwenu. Haleluya. Na Mungu mpaka ajihakikishe kwamba wewe umejitolea kwake na uko pamoja naye, ndio akutumie. Sasa nimesema Ukristo uko katika kutoa, na namuomba Mungu anipe maneno machache yanayoweza kukuelekeza uelewe neno hili. Tusome kutoka Mwanzo mlango wa 22. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 22, nitasoma mistari kadhaa pale. Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim. Sikiliza neno linalotumika, alimjaribu. He tested him. Ibrahim alikuwa ameshaondoka kwao miaka 30, karibu 41. Maana aliondoka kwao akiwa na miaka 75 na sasa ana karibu miaka 116. Ametembea na Mungu kwa uaminifu, amemtumikia Mungu kwa uaminifu, na Mungu amefanya mambo makubwa kupitia yeye. Lakini akiwa katika uzee wake bado Mungu alikuwa na kazi ya kufanya naye katika maisha yake. Asubuhi ya leo Mungu analo jambo kwa ajili ya wewe. Na sizungumzi na kanisa la DIC, nazungumza na wewe as an individual. Na mambo haya mnayafahamu na wengine mmeyaishi, lakini mnapokuwa mnaota gamba, tunaota gamba fulani linatupa uzito, tunashindwa kuwa wepesi kama zamani. Ibrahim alipokuwa ameshatembea na Mungu na yuko katika siku zake za mwisho, Bwana akaja kwake ili amjaribu. Na alikuwa anajaribu nini? Alikuwa anajaribu uchaji Mungu wa Ibrahim, kwamba Ibrahim ananipenda kiasi gani na anamjaribu kwenye jambo gani? Katika utoaji. Mkristo anayetoa ni Mkristo mwenye nguvu. Narudia tena, nimekaa kwenye njia hii miaka karibu 45 sasa. Wengine wanampa Mungu sound tu, ni nzuri, usije ukafikiri na kinyume. Yaani mimi kwanza nikiona huwa hamzungukaji kama ibada ya pili, sio kwa nini hamzungukaji. Alafu watu ni wale wale, fikiri wanakusanya nguvu wasichoke, ibada ya tatu wafanye vitu vyao. Napenda kumwimbia Mungu, napenda kumshangilia. Ninaona kama vile tunakuwa kanisa lililo hai katika maana ya kimwili. Haleluya, na kiroho. Yaani kusema kimwili katika maana ya kuonekana. Haleluya. Lakini nguvu ya kweli ya Kristo iko ndani. Kuna Kristo akienda sebuleni kwake, kwenda chumbani anaona shida. Ni kijana labda hajaoa kuolewa, lakini kwenda chumbani kulala anaona shida. Moyo wake unamuwaka, maswali yake hayaishi kwa Mungu. Mbona hatuoni matendo yale tuliyosimuliwa? Mbona watu hawaji kwako? What is wrong with us? Kwa sababu haiwezekani kwa matatizo yako huko dunia, matatizo yetu sisi. Mkristo anayetoa ni Mkristo mwenye nguvu, na ndio kipimio. Kwa mdogo ukinipima joto la mwili, mama alikuwa anaweka thermometer mdomoni. Mimi baba alikuwa daktari, kwa nilikuwa najua kuzisoma zile toka udogo. Baadaye nikakuwa kuwa akawa anaweka kwa pani, anaibana hapa taa. Sasa sitaki kukupa zoezi wewe la kuweka thermometer yako hapa kwa pani kwa taa, halafu upime kiroho chako hivi kwenye thermometer. Lakini Roho Mtakatifu anataka leo tujipime. Chukua pima joto halafu jipime mwenyewe, uko tayari kiasi gani? Kwa sababu uzima wa mtu umo katika mali zako, katika mali, katika nguvu yako, ndio jasho lako, ndio nguvu yako, ndio uzima wako. Umeweka mle maisha yako kwenye pesa yako. Kuitoa ile unapotoa sadaka ni jambo kubwa sana mbele za Mungu. Anaheshimu sana, hasa kama ukifanya ile sadaka nzuri ya kujiumiza. Kwa nasema hapa ibada ya pili, kama mimi nikitoa sadaka shilingi 5,000 na sio ndogo, Nasema kama mfano, naomba unikubali, nitakuwa sijatoa sadaka. Labda kama nimefika mahali ambapo sina, ndio hiyo nilionayo, sadaka yangu inakaa vizuri. Kwa sababu sadaka ni moyo wa mtu, sadaka sio pesa. Haleluya. Sadaka ni moyo. Bwana Yesu akakaa Luka 21 kando ya chombo cha sadaka, wakawa wanaleta watu wanapiga pale. Hata chombo kama hiki chetu chenye mlango mdogo mdogo hiki akifanya inabidi ununue ufungue mlango wa pembeni ndio. Sasa walikuwa na makapu kwa wanaleta wanamwaga mle kwenye hazina. Kaja mama wa senti mbili, si nakumbuka hiyo hadithi. Kwa sababu alitoa vyote. Kutoa ni moyo, yani ni hali ya moyo. Haleluya. Na Bwana ameamuru baraka hapo. Lakini ndio penye Ukristo. Mkristo mtu mzima haambiwi maneno nusu nusu, haambiwi maneno ya mkato au maneno ya kona kona. Anaambiwa tu kama hutoi fungu la kumi wewe ni mwizi. Period. Kwa sababu Biblia ndio ilivyoandika jamani. Sasa kuna wale wanaosema haya ni mambo ya Agano la Kale. Sawa, ni mawazo yako wewe. Sisi tunatoa fungu la kumi, tunaamini na Mungu, tunamuona mkono wake. Wewe toa 20% basi wa Agano Jipya. Sasa una sera nzuri zaidi. Kwa nafikiri sera ni kitu. Issue sio sera, issue ni kufanya. Wanaopiga sera nyingi sana hawafanyi. I tell you, hawafanyi. Wana visingizio vingi. Tukitoa wanaokula ni wachungaji. Bwana wewe kama unampa mchungaji shauri yako. Kuna wanaomtolea Mungu na Mungu anawabariki. Haleluya. Amen. Ibrahim, Mungu akamjaribu. Na Mungu anasema hivi, nisome sasa mpaka mwisho. Akamwambia Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahim akainua macho akapaona mahali pakali mbali. Ibrahim akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahim akazitoa kuni na hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake. Yeye alikuwa ni mtu mzima sana, kwa hiyo lazima makuni kuni haya abebe Isaka. Yeye mzee akachukua kisu na moto. Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu. Na akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahim akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake, akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Sasa najua. Sisi tunajua wapendwa kwamba Mungu anajua kila kitu, eh? Sasa wakati mwingine sasa Mungu hajui kila kitu, wala watu hawaelewi maana yake nini. Hajui mawazo yako utakavyojiamulia, kwa usimsingizie. Anajua mambo yote na anajua pia kwamba amekupa uhuru. Sawa eh? Lakini utatumiaje uhuru wako ni jukumu lako wewe mwenyewe. Ibrahim akatumia uhuru wake kumtii Mungu, na Mungu akajua kwamba sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu, kama hukuweza kunizuilia mwanao pekee. Ilikuwa sio jaribu dogo wapendwa, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Ibrahim ilimchukua miaka mingi, miaka 100 Miaka 25 baada ya kupewa ahadi ndio akampata Isaka. Amekaa naye, amemlea kwa shida shida hivyo hivyo kwa raha, lakini kijana sasa amekuwa kijana mkubwa, miaka 16 karibu 17. Mungu anakuja usiku anamwambia Ibrahim, na Ibrahim anasema, Bwana sema, mimi nipo hapa. Anazungumza lugha ya kuonyesha kwamba Bwana, niko hapa na niko tayari, kwa sababu alizoea kuzungumza na Mungu, na Mungu alikuwa wakati fulani akamwambia, ondoka kwenye nyumba ya baba yako na nchi yako, ondoka kwa jamaa zako, uende nchi nitakayokuonyesha. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa tayari kwa ajili ya maelekezo ya Mungu. Mungu akamshangaza, akamwambia, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee, mwanaye unayempenda. Mungu anasisitiza maneno yale, sio kwamba Ibrahim alikuwa hajui kwamba Isaka ni mwanawe, sio kwamba Isaka alikuwa hajui kwamba anampenda, lakini Mungu alikuwa anaonyesha jambo fulani, yaani amegusa kwenye moyo wa Ibrahim. Ibrahim akawaandaa vijana wake wawili na kijana wake Isaka. Alfajiri mapema, kuni akachanja mwenyewe, wakaanza safari. Biblia inasema ilikuwa ni mwendo wa siku 3. Huo nao ulikuwa ni mtihani, sababu unakwenda naye siku ya kwanza, mawazo yanaanza kuja, labda ilikuwa sio Mungu, labda ni roho nyingine, who knows. Sijui kama alianza kukemea, lakini Roho Mtakatifu ndani akamwambia hapana, ni Mungu. Akaendelea mbele. Siku ya pili akiinua macho kimwangalia Isaka, moyo unauma. Lakini kama tunavyosoma sehemu nyingine kwenye Biblia, akasema ninajua Mungu ni mwaminifu, anaweza kumrejesha mwanangu kutoka hata kwa wafu. Wapendwa, haya nayaeleza ili uone process iliyomchukua Ibrahim. Lakini jambo kubwa katika habari yote ni kwamba Ibrahim alikuwa tayari kumtolea Mungu kilicho bora, kutoa vyote, maana Isaka alikuwa ni moyo wa Ibrahim. Isaka alikuwa ni ndoto na ahadi Mungu aliyompa Ibrahim. Sasa Isaka Mungu anamtaka. Mungu anatufundisha katika sehemu hii kipimo chake cha upendo wetu kwake na kumcha kwetu, kama tuko tayari kutokumzuilia. Roho Mtakatifu anazungumza na sisi mara nyingi. Sidhani baba ni mimi peke yangu au watu wachache. Sisi wote tukiwa na utayari, atazungumza na sisi, atatuonyesha mambo ya kufanya, na mambo yote ya kufanya yanataka kujitoa. Lazima tujitoe. Tunatamani kumtumikia Mungu, tunatamani kuona mambo makubwa yakitokea. Kama wote tungekuwa na moyo huo wa Ibrahim, wote tungelisema tunaweka kwa ajili ya shughuli ya Injili yale tunayoweza na Mungu alitubariki kuweka kwa ajili ya hilo seriously, mambo yetu na kazi yetu ingelikuwa ni kubwa zaidi sana kuliko kazi tunayoiona. Ila kutoa kunahitaji sababu. Wenzetu wakina Petro, wakina Yohana, Yakobo, Andrea na Mathayo, tunasoma katika neno aliacha vyote. Siku Petro alipokwenda kumfuata Yesu, Yesu alimfanyia na muujiza wa masamaki kwenye boti mbili, lakini alitoka akaacha vyote akamfuata. Hakuhesabu samaki, kwa sababu njia hii ni njia inayotaka kujitoa, na sio mimi wala sio yule, ni wewe. Mungu ana haja na wewe. Asubuhi ya leo anapoleta maneno haya, anazungumza na moyo wako tena, anakupa tena kipimio, ukae na ujiangalie wewe mwenyewe, umeweka nguvu kiasi gani katika imani uliyoiamini. Ibrahim kama mfano tunaona hata katika Agano Jipya, wakina Petro sasa Yesu ameondoka, wamebaki ndio viongozi wa kanisa.
Kanisa la kwanza, Roho Mtakatifu anashuka, kanisa linazaliwa, hili tunalolijua. Watu wanauza nyumba zao, wanauza viwanja vyao, wanauza mashamba ili walete kazi ya Mungu itendeke. Sasa hili ilikuwa ni kwa ajili ya mazingira waliokuwa nayo. Maana kumbuka, wengi walikata shauri na ni watu waliokuja Yerusalemu kwa ajili ya ibada tu, na walikuwa na mahitaji mengi. Haleluya! Lakini watu walikuwa tayari kujitoa kwa ajili ya hitaji la wakati. Sasa kama kutoa kwako ni kwa kusukumwa na kwa maumivu makubwa, jipime mwenyewe. Kuna kijana mmoja alimfuata Yesu akamuuliza kwamba nifanyeje ili niweze kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, unazijua amri 10? Kijana alikuwa amezikariri kama vijana watoto wajukuu zangu wanavyojua mistari ya baba. Akatema zote. Yesu akampenda sana. Sema, kwa kweli uko vizuri. Sasa nenda rudi nyumbani, kachukue kile ulicho nacho uuze, alafu sio upeleke CRDB, uuze alafu wape maskini, gawia maskini, alafu kimaliza njoo uje kunifuata. Lakini hilo likawa ni gumu, kwa sababu watu wengi tumeona yale tulionayo kama vile ndio usalama wetu, ndio akiba yetu, ndio mali yetu. Bwana anazungumza nasi asubuhi ya leo, anataka afanye ubia na wewe. Jifunze kula na Mungu. Jifunze kula na Mungu, sio mtu wa vile vitu vya kawaida tule vya kupatana. Fanya hata zaidi ya hapo. Bwana unayemtolea, Mungu unayemfanyia, anaona na anajua na anakuwa impressed na watu wanaofanya hivyo, kama anavyosema kwa Ibrahimu, sasa ninajua hakika ya kuwa unamcha. Kama ukuweza kunizuilia hata hiki kilicho bora, najua kwa vitendo umenionyesha. Muonyeshe Mungu kwamba unampenda na uko tayari kwa lolote kwa ajili yake. Wapendwa watu wa Mungu, tunajua kwamba Mungu ameweka njia ya kutoa kuwa kama vile ni njia ya kupanda na kuvuna. Sio kwa sababu tunakwenda intentional kama kwenye shamba tunapanda tukitegemea, sio biashara. Lakini tunapotumika ni kama tunajifungua kama bomba, na Mungu anaweza akapitisha vingi kwetu kwa sababu tumeonekana ni waaminifu. Ndio maana yake. Kwa hiyo ni kweli wale wanaofanya hivi wengi Mungu atawainua na kuwafungulia milango mipana sana, sio kwa ajili yako kama mtu aliyepanda sasa ndio amevuna. Ni kama mtu aliyegundua kwamba niko hapa kwa kitambo, na mimi kama Ibrahim ni mtalii tu, ni mtu niliyekuja duniani kama mtu aliyekwenda hija na atarudi nyumbani baada ya muda wangu mfupi duniani. Maana Biblia ndio ilivyoandika kwamba wao pia walikuwa wapitaji, walikuwa ni pilgrims, walikuwa ni watu waliokuja duniani kwa ajili ya hija tu na wameondoka, na sisi tupo na tunaweza tukatumikia shauri la Bwana katika kizazi chetu na tukimaliza kuondoka. Lakini njia hii ni njia ambayo Paulo anapoisifia anasema sio kwa sababu tu mnatusaidia mahitaji yetu, lakini zaidi sana kwa zile sifa nyingi na shukrani anazozipokea Mungu. Bwana ameweka imani yetu katika kutoa. Ndio msingi wake. Ndio msingi wake. Kristo alijitoa kwa ajili yetu, na sisi lazima tujitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wenzetu walifanya hivyo kama tulivyoona, wakayatoa mpaka maisha yao, wengine wakakatwa vichwa, wengine wakakatwa kwa misumeno, kwa sababu maisha yao hayakuwa kitu isipokuwa kusudi la Bwana katika maisha yao. Je, maneno haya na kuelea Ibrahim alipokwisha kuchukua kisu akataka kumchinja mwanawe, Bwana akamzuia, na Bwana akamwambia Ibrahim, sasa ninajua ya kwamba wewe unamcha Mungu. Neno hili mchana wa leo Mungu ameleta kwetu ili kutuamsha. Kuna watu wengine hata kutoa tu kile kikumi wana maswali mengi na wanafikiri kwamba wanapoteza. Sikiliza nikwambie, Mungu anataka sehemu ya kumi. Na ile ni tunaita sisi wengine, sio kwamba ndio imeandikwa, kwamba ni kodi tu ya mtu wa Mungu. Unapokuwa ni mtoto wa nyumbani, kazi ya Mungu inakuhusu.
Kwa unapotoa vile ni kwa ajili ya kazi tunayoifanya. Sehemu ya 10 ya mapato ni sehemu muhimu sana katika kuendesha kanisa. Ndio hilo tu. Na kwa makanisa kama yetu ambayo tumekaa vizuri, sio kwamba hiyo zikishakusanywa hapo basi napewa mchungaji kaa nayo tunayohitaji utupe. Hapana. Hizi zote zinakuwa managed na washirika. Na hii ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweka wazi na vile vile kwa ajili ya kuwa na uhakika kwamba unapotoa unaweka kwenye udongo mzuri. Haleluya. Kwamba hii inakwenda kwa ajili ya malengo yetu ya kuufikia ulimwengu. Sasa unachosita wewe ni nini? Hebu tusimame tumuonyeshe Mungu wetu kwamba tuko tayari kwa ajili ya kazi aliyotuitia katika kizazi hiki. Tutakuwa waaminifu katika kutoa kwetu, kwa sababu kile tunachotoa ni nguvu yetu, kile tunachotoa ni maisha yetu. Petro, Andrea na wengine waliwekeza wakaacha yote kwa sababu waliona kazi kubwa mbele yao. Ndoto zao zilionyeshwa na Bwana Yesu. Sasa wanakuwa wavuvi wa watu na dunia inaokoka na kazi ya Kristo imekuwa ni ya maana. Kama tukiona Dar es Salaam inaokoka, kama tukiona Tanzania inaokoka kwa ajili ya kile tunachokifanya kwa matoleo yetu, tukiona kwamba dunia tunaifikia kwa yale matoleo yetu, tutakuwa na sababu ya maana ya kuendelea kutoa na kujidhabihu mbele za Bwana ili tuone matokeo. Na mimi naamini kwa moyo wangu wote kwamba Mungu ametuita, na kwa sababu tumesimama pamoja naye kwa uaminifu, hivi tunavyoona tunakwenda, tutaingia hatua nyingine na nyingine na nyingine. Muda sio mrefu, wapendwa, hebu tuweke nguvu zetu tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu yote katika njia hii ya kujitoa katika utoaji, kwa sababu ni jambo la kibiblia kabisa. Ninaomba tusimame pale tulipo ili tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.